Nimewaelimisha na kusisitiza ndugu zangu hapa wachimbaji kwamba kwanza mwakani tuna tukio la sensa, na nikawaambia kwamba tofauti na sensa zote zilizopita, sensa ya mwakani kwenye dodoso la sensa kutakuwa na sehemu ambayo itakuwa na maswali yanayokusanya takwimu za wachimbaji wa madini. Hii itapelekea serikali kujipanga vizuri zaidi namna ya kuendeleza uchimbaji. Tunaposema tuna wachimbaji wa dhahabu, tutajua ni wangapi, wako wapi, na hivyo tukitaka kujenga miundombinu kwenye uchimbaji huo, tayari takwimu tutakuwa nazo nzuri sana kutokea kwenye sensa. Kwa hiyo tunasisitiza si sensa tu ya miaka yote, sensa hii sekta ya madini tumependelewa, tumewekewa vipengele vyetu. Tujitokeze tukahesabiwe na tuelimishe wenzetu wanaosikia na wenyewe wakahesabiwe. Ukihesabiwa wewe mchimbaji mmoja, watajua una watoto wangapi. Kwa hiyo watajua sekta ya madini inalea watu wangapi, maana hiyo sekta ina mchango kwa watu wangapi nchini. Sensa ni muhimu kujua sisi wachimbaji, watu wa sekta ya madini tuko wangapi na tuna mchango kiasi gani kwenye serikali. Na la pili ambalo sasa hivi ni muhimu sana ni swala la ugonjwa wa corona. Mheshimiwa Rais amesisitiza chanjo ni hiari, lakini umuhimu wake ni muhimu sana. Chanjo nimewasisitiza kwamba inaongeza kinga mwilini, inafanya mwili uweze kupigana vizuri na vile virusi. Hakuna mbadala wa maisha. Kwa hiyo nimesema ndugu zangu, tukachanje. Chanjo haiwezi kuwa mbaya. Leo mama amechanja, waziri mkuu amechanja, makamu wa rais amechanja, viongozi wakuu vyama wamechanja, mawaziri wamechanja, makatibu wamechanja. Hao wote hawapendi maisha yao, na hao ndio wanaoongoza nchi hii. Chanjo ni salama, twendeni ndugu zangu tukachanje, ndicho nilichowasisitiza.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham almaarufu kama Salim Almasi, ndio mwekezaji wa eneo hili ambalo tumesimama. Lakini eneo hili lina migodi mingi tofauti tofauti. Mara ya kwanza tulipokuwa na katibu tulitembelea mgodi mmoja ambao unamilikiwa na kampuni ya Franone ambao unafanya kazi katika maeneo yale, na migodi hii hapa inafanyika kazi na kampuni ya Ruby International Limited ambayo mimi ndio mkurugenzi wake. Na katika migodi hii mimi nimesimama kama mwekezaji. Kutoka hapa tulikotembea mpaka kule mwisho kuna vitalu vinne ambavyo vinamilikiwa na wazao wa eneo hili ambako mimi nimeingia hapa kama mwekezaji. Eneo hili lina ukubwa kama wa mita 300 au 400, lakini pia tumeajiri watu wasiopungua 200 ambao wako katika hii migodi yangu. Nazungumzia migodi ambayo mimi nawekeza. Kwa hiyo lengo letu umeona tunafanya upanuzi wa hii migodi, lengo tuongeze ajira zifike mpaka zaidi ya 500. Kwa maeneo haya yote unayaona tulikuwa tunataka kufungua mashimo mengine ili kuhakikisha kwamba ajira inaongezeka. Na madini yanayochimbwa hapa ni madini ya aina ya spinel ambayo rangi yake ni nyekundu na ni ana demand kubwa kwenye soko la dunia.